Sasa interview ndio main.
Mechi hiyo ilikuwa ya kasi huku timu zote zikionyesha makali yao kabla ya kipindi cha kwanza kutamatika. Lakini mwanzo mwa kipindi cha pili vijana wa Sigalagala walizidi vijana wa Siren kunako dakika 10 ya kwanza ambapo waliweza kusajili ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza na la pili kwenye kipindi hicho cha pili liliwapa Sigalagala kupaa hadi kwenye divisheni ya pili. Baada ya mechi nilifanya mazungumzo na mkufunzi wa chuo hicho cha Sigalagala.
Tumekuwa na tension, tumekuwa na ile hali ya kutotulia pale shuleni kwa mazoezi, but finally tumepata kitu tulikuwa tunataka kuachieve. Mostly tulikuwa tunataka kuachieve ilikuwa position 1, but kulingana na results tunaweza thank God kwa sababu tuko top 3. So preparation yetu tangu mwanzo tulikuwa tumeprepare, but hii ndo namba yenye tumepata, tunasema ni asanti. Hatuna mengine yenye tunaweza sema, but kwa vijana zangu yenye naweza ambia ni kudos. So tunaenda next stage ni preparation zinaanza saa hizi. Maybe vinaweza sema tu kulingana na hiyo mambo ya FKF, hizo shida za FKF kama wanaweza solve mapema. Hawa ni vijana wa shule. Dream zao apart from kusoma peke yake, wako na dream zingine za kucheza mpira. So kwao tunaweza appeal tu maybe ni FKF imalizana na shughuli za mapema, vijana venye tunaanza next season waingie next division kama.
Eric Sandanyi ni nahodha wa kikosi hicho na hakuficha furaha yake baada ya mchezo huo.
Tumepata win, tume lose, but tuna thank Sir God, si ndio? Then tuna hope best for second. I hope tunaenda division 2. Then matokeo itakuwa fiti.
Kwa upande wake Evans Koli, msimamizi wa masuala ya michezo katika chuo hicho, alizungumzia swala zima la masomo na michezo haswa kwa wachezaji na wanafunzi kiujumla.
Hiyo ni shule ina participate kwa games mingi kama rugby nini. Sa principal naye akaregister football wacheze ligi, pia rugby now of which wanaanza next weekend, na wanafunzi wako na talent na they are willing to expose their talent, si ndio? Sasa tunaomba next time msikuje tu kama tunataka kucheza game huku Bungoma peke yake, hata tukitaka kwenda kucheza huko Busia mnakuja tena mnaonyesha talent yetu, si ndio? That's how we will market talent zetu za Sigalagala. Nashukuru sana.
Naye mhadhiri Ezra katika chuo hicho hakukosa furaha yake, ambapo alihimiza wanafunzi haswa wachezaji pia kuchukulia swala la masomo kuwa la muhimu.
Currently we are preparing for registration ya Div 2 na bado pia principal I think kwa vile amekuja ametusaidia sana kwa registration za timu mob. Rugby inaanza game yao ligi yao tarehe 4 December. I think pia, yeah, I think ni tarehe 4. Pia ladies pia wamesajiliwa. So it means ni ule mtu anataka talent grow. Pia nikiongelea mambo ya balancing unapata okay, tizi inakuanga tricky kidogo. Inafaa anze tizi mob wanaanza 3. But sisi tunapata time ya kusoma pia. Hiyo mid morning wasome kidogo because unajua muhimu kwa kusoma. Si football tu ni talent, so lazima pia tuweke darasa kidogo. Hata kuna wengine wanafanya NEC, but unajua wako na exam kesho, so tunawaambia kila la heri.
Tukipaa hadi kwenye raga ni kuwa timu ya Kenya ya raga kwa wachezaji 7 kila upande imezoa pointi 10 katika msururu wa kwanza wa mashindano ya dunia IRB huko Dubai, huku ikishinda mchuano mmoja pekee. Kenya ilizabwa alama 7 kwa alama 29 na Ireland katika mechi ya kuwania nafasi ya 7 na 8. Awali Kenya chini ya kocha Innocent Simiyu waliambulia kichapo cha alama 5 kwa 35 kutoka kwa Uingereza katika mchuano wa kuwania nafasi ya 5 baada ya kushindwa na Fiji alama 5 kwa alama 19 kwenye robo fainali ya kombe kuu. Shujaa walishinda mchuano mmoja pekee katika mkondo huo wa kwanza wa msimu wa mwaka huu pointi 26 kwa 12 katika kundi B. Afrika Kusini maarufu Blitzbok walituwazwa mabingwa wa msururu huo wa kwanza wakisajili ushindi wa pointi 42 kwa 4 kwenye fainali ya kombe kuu, nayo Argentina ikimaliza nafasi ya tatu kwa ushindi wa alama 19 kwa 12 dhidi ya Fiji. Kenya itasalia Dubai kushiriki msururu wa pili kati ya Disemba 3 na Disemba 4 kabla ya kurejea nchini kujiandaa kwa msururu wa 3 na 4 mapema mwaka ujao nchini Uhispania. Nikiarifia mseto wa spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.
Calm and collected. Big power up. Big, big hit. Martinez was involved again. Here come Kenya on that fast.